Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu waandishi, juzi mlitusikia katika taarifa yetu ya ratiba ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa nafasi ya mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti pamoja na yule ujumbe wa halmashauri kuu kwa upande wa bara. Baada ya kutoa ratiba ile, tumepata taarifa kutoka kwa mmoja katika wanachama wetu ambaye ana nia ya kugombea kwamba leo saa 4 atafika hapa kuja kuchukua fomu. Na mwanachama wetu huyo ni ndugu Juma Said Sanani. Amefika hapa kuchukua fomu ya kugombea. Hatujajua, mwenyewe atatuambia hapa katika maelezo yake, na mtapata nafasi ya kumhoji, atawaambia kwamba anachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi gani. Juma Said Sanani, karibu sana. Utaratibu wetu hapa ni kwamba kwanza tuone kadi yako ya wanachama. Bwana Juma kadi yake haina mashaka yoyote, mwanachama hai kabisa.
Hamna deni.
Kwa hivyo hili ni moja katika masharti yetu, ana kadi ya wanachama ambayo ni hai kabisa. Hilo la kwanza. Masharti mengine ni madogo madogo ambayo yamo katika fomu, ambayo katika ujazaji wa fomu mwenyewe atajaza hapo. Sasa Bwana Juma, tunaomba kidogo utuambie tu ni nafasi gani unagombea.
Nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar.
Makamu mwenyekiti Zanzibar.
Zanzibar.
Naomba saini tu hapa. Andikia namba ya kadi hapa. Ndugu waandishi, kwa mambo ya kawaida ya kuchukua fomu, masharti ameshakamilisha Bwana Juma Sanani. Anachotakiwa sasa ni kwamba anachukua fomu yake anakwenda kujaza. Tunachosisitiza tu ni kwamba leo ndio siku ya mwanzo na yeye ni mgombea wa kwanza kuchukua fomu, na tarehe ya mwisho ya kurejesha ni tarehe 17. Hili ni jambo la kuzingatia, 17 mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu Juma Sanani, ni kwamba tunakusubiri si zaidi ya tarehe 17 Januari hii. Kwa hivyo hii ndio fomu yenyewe, mkabidhi Bwana Juma atuletee kabla tarehe 17.
Geukeni na huku sasa. Huku na huku. Mkabidhi.
Karibu Bwana Juma.
Geuka kidogo huku nyuma.
Nikupongeze kwa hatua yako ya kutaka kugombea nafasi makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, lakini pamoja na sababu nyingine, labda utuambie, una haki ya kikatiba manake Lakini tuambie nini kimekusukuma zaidi mpaka mara hii ukajaribu kugombea nafasi hii kubwa kwenye uongozi?
Asante sana. Kwanza ndugu waandishi wa habari, na mimi niwashukuru kwa ujio wenu kwa kuja kushuhudia tukio hili la harakati za mchakato wetu wa uchaguzi wa ndani ya chama, na mimi bahati nzuri nikiwa mtu wa kwanza kabisa kulifungua pazia. Sababu mimi zilizonisukuma kugombea nafasi hii ni kwamba kwanza mimi nina uzoefu mkubwa katika mambo haya. Nimeanza nikiwa mdogo kabisa, leo nazeekea katika harakati za kisiasa. Na katika maisha yangu ya kisiasa nimepitia nafasi mbalimbali, ikiwemo na hii nafasi ambayo leo naomba. Mimi nimeshaikaimu hii nafasi kwa mwaka mzima. Katika kipindi chote cha shusha tanga pandisha tanga, mimi nilikuwa makamo mwenyekiti wa chama Zanzibar. Kwa hiyo naona nazo sababu zote za, kwa sababu fursa imekuja, basi nisiache fursa hii kuitumia, kwa sababu uwezo mimi ninao wa kuisimamia nafasi hii. Nimeshaitumikia mwaka mzima, kwa hiyo sioni sababu zozote nyingine za kunifanya niogope kugombea nafasi hii.
Mwenyezi Mungu akujalia kwanza jina lako likapitishwa na ukachaguliwa kwanza. Unahisi kuna mashimo gani ndani ya chama unaohisi labda yanahitaji nguvu mpya kuyajaza?
Ukweli hasa ni kwamba chama chetu sisi kwa sasa hakina mashimo, uongozi umekamilika. Tunatimiza tu wajibu kwa sababu tumeondokewa na mzee wetu, na baada ya kuondokewa na mzee wetu lazima tujaze nafasi. Na miongoni mwa watu ambao tulitarajia ni mmoja naye kajiuzulu kwa nafasi hii kujaribu kuomba hiyo nafasi ya kujaza pengo la mzee ambaye ameondoka. Sasa sisi wengine lazima tujaze hili jingine pia lililokuwa lipo wazi. Hatuwezi tukaacha chama kuwa na ombwe, lakini chama chetu hakina mapungufu katika idara yoyote. Tuna uongozi uliokamilika, umejipanga, lakini tunatimiza matakwa ya katiba yetu na matakwa ya kanuni za sheria za uchaguzi. Basi hakuna zaidi.
Mtu ana swali? Uzoefu unaonyesha nafasi nyingi za uongozi kwenye chama au vyama vinginevyo zinashikiliwa na walimu.
Na ni kweli walimu ni kioo,
Marehemu Maalim Seif alikuwa mwalimu, Bwana Jumaduni aliondoka alikuwa mwalimu, na wewe ulikuwa mwalimu. Nafikiri elimu wako ni kigezo kimoja cha kukupa imani na ujasiri wa kusema utaweza nafasi
ni sehemu. Naam, kabisa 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 kabisa. Walimu ni dawa, walimu ni wito. Kwa hivyo walimu unajenga mambo mengi sana.